Wow, amazing mpenzi mtazamaji, karibu tena Jumapili ya leo. Ni Jumapili njema ambaye Bwana ameifanya ili tukaiona siku ya leo, na nashukuru sana kwa nafasi hii tena ambayo nimepata kuweza kukufikia na habari njema ambayo ni habari ya uzima. Majina yangu naitwa Pastor Jimmy Glory Mwana Mayele. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu na anakaa ndani yangu na anafanya kazi ndani yangu, na siku ya leo niko hapa ili Kristo afanye kazi ndani yako. Wacha tushukuru alafu tuanze. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupatia leo ya kuweza kufikia huyu mtu mmoja ambaye anatazama runinga kwa siku ya leo. Asante kwa sababu maisha yake yameshabadilika kupitia wewe Kristo. Katika jina lako Kristo tunashukuru. Amen. Wiki nzima tumekuwa tukiangazia kuhusiana na mambo mbalimbali. Pia wiki iliyopita tuliangalia mambo mbalimbali, na mostly nimekuwa ninajaribu kuhubiri kuhusiana na kazi ya msalaba na kuhusiana na kile kitu ambacho Bwana alishafanya kwenye msalaba kwa niaba yetu ama kwa niaba yangu mimi na wewe. Na tumekuwa tukiangalia sana hayo mambo, tumekuwa tukiangalia sana namna ambavyo Kristo alitusamehe, namna ambavyo Kristo alituondolea dhambi, namna ambavyo sisi ni watakatifu kupitia Kristo, namna ambavyo sisi tumewezeshwa na Kristo, namna ambavyo sisi tumefanywa kuwa wana wa Mungu kupitia Kristo. Na tutazidi kuendelea katika hayo maneno kwa sababu hiyo ndio Injili. Injili haibadiliki, Injili sio nyingine. Injili ni kazi ya msalaba. Injili ni kile kitu ambacho Kristo alifanya kwa niaba yetu. Na ndiposa tutazidi kukaa tu pale kwenye Kristo, kwenye Kristo, kwenye kazi ambayo Kristo amefanya, kwenye kazi ambayo Kristo amefanya. Tutapita pita njia nyingi, lakini mwisho wa siku tutakuwa tunaangalia kazi ambayo Kristo amefanya kwa niaba yetu. Basi leo nataka nishiriki na wewe kitu cha utofauti kidogo tu, lakini bado ni kazi ya msalaba. Ni ushuhuda wangu ambao ni ushuhuda wa maisha yangu, mahali ambapo Kristo aliweza kunikomboa na Kristo akanitoa na akanifanya kuwa upya tena na akanifanya kuwa mtu ambaye ni mtu sasa yuko salama ndani yake. Nakumbuka miaka kadhaa imepita, na nasema hivi kwa sababu nilisikiza mahali fulani na nikamsikiza mtu wa Mungu mmoja ambaye namheshimu sana, na alikuwa anazungumza habari za mambo ambayo yanatokea kwa maisha ya watu, especially young people. We are young people and also we must preach to young people because there are a lot of things going on in young people's lives. Na mtu wa Mungu akawa anazungumza sana kuhusiana young people, mambo ambayo wanapitia. Young people, tunapozungumzia young people mostly watu wanazungumzia kuhusiana na watu ambao ndio wametokea sasa, wana hamu ya vitu vipya kwenye maisha, wanataka kujua hiki kinakaaje, wanataka kujua pombe, ajue bangi, ajue wasichana, ajue wanaume, ajue mambo mbili tatu, yani aelewe maisha vile yanakaa. Those are young people and those are the things that most of the young people when they are growing wanakuwa introduced to at their first times wakati wanakuwa. Na kitu kimoja pia ambacho young people ambao wana grow ndani yake ni vitu kama kwa mfano maybe maswala ya ngono, maswala ya ngono ambazo ziko mapema kabla ya ndoa. Na nitoe ushuhuda wangu ambao maybe naamini ushuhuda utabadilisha maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Sikuwa nimepanga kutoa, ila nilipokuja tu katika recording hii, Kristo akaniambia niseme haya maneno na wewe. Nilikuwa mtu ambaye nimeteseka sana miaka mingi, na nilikuwa nimefinyiliwa sana na adui kwa muda wa miaka mingi sana. Na kitu ambacho adui alikuwa amenifinya nacho ni haya masuala ambayo watu wengi wanayajua na watu wengi wanayapitia, masuala ya pornography, masuala ya masturbation. Ndio masuala ambayo yalinisumbua sana kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana. Na hayakuwa yananisumbua wakati nilikuwa nje ya kanisa, hapana. Hayakuwa yananisumbua wakati nilikuwa maybe nasema nipo kule vile watu wanasemanga kwamba nipo duniani, hapana. Yalikuwa yananisumbua wakati nipo bado kanisani. Na nakumbuka nikateseka sana kwa miaka mingi sana, nikijaribu ya kwamba niache maswala, lakini bado yapo yananiandama. Nikahangaika sana na sana na sana. Nilikuwa siwezi nikashika simu ya Android bila kufungua application ambazo zinazungumzia kuhusiana na pornography. Nilikuwa siwezi nikakaa Ikapita 1 hour kabla sijaangalia. Ilikuwa siwezi nikakaa, ikapita 2 hours kabla sijaangalia hizo vitu. Nilikuwa nimejiingiza katika masuala ya pornography na masturbation. Na ndo mambo ambayo yalikuwa yananisumbua sana. Yalinisumbua sana kabla sijaoa. Yakanisumbua hata mpaka wakati nilipokuwa nimeoa. Yaani unalala kwenye kitanda, mke amelala huku, wewe uko kwenye simu unaangalia, unaangalia, unaangalia. Yaani yakanisumbua, yakanitesa, yakanihangaisha. Na ninapoongea hivi siongei kwa sababu ninaaibika, hapana. Ninaongea kwa sababu ninaongea katika ushindi. Napoongea hivi najua kwamba kuna mtu mwingine ambaye ananitazama leo na anasumbuka na masuala kama hayo. Kuna mtu leo ananitazama leo anasumbuka na addiction za hali ya juu sana. Addictions zimemmaliza. Haya mambo nayazungumzia leo ni masuala ya addiction. Hayakunizuia mimi kuona ufalme wa mbinguni, maana nilikuwa namwamini Kristo. Ila yalikuwa yananitatiza mimi mwenyewe kwenye mwili. Ila yalikuwa yananisumbua mimi mwenyewe kwenye mwili. Yaani siwezi nikakaa nikatulia, siwezi nikafanya chochote, maana akili zangu zote zinawaza haya masuala. Lakini nikakuwa namlilia Mungu sana, nakumbuka. Nikakuwa nateseka sana, naomba Mungu sana. Namwambia Mungu, nisaidie nitoke kwenye masturbation, nisaidie nitoke kwenye pornography, nisaidie nitoke kwenye haya masuala yananitesa. Mimi sikuteswa sana na wanawake. Hapana, wanawake hawakunitesa sana. Kuna wengine mnateswa sana na wanawake, wengine mnateswa sana na wanaume, wengine mnateswa na mambo mengine, na bangi na sigara. Mimi sikuteswa na bangi, sikuteswa na sigara, sikuteswa na pombe, sikuteswa na chochote kile. Ila kilichonitesa kwa miaka mingi sana ni masturbation na pornography. Nikawa naenda mpaka mlimani kuomba. Naenda kumtafuta Mungu ili ya kwamba nikomboe kutokana na haya mambo. Naenda kule nakaa, nakaa, nakaa 30 days, nakaa 40 days. Ninaomba raba kanta lobo zeketila bakoza la makata. Baba nisaidie nitoke kwenye masturbation. Baba nisaidie nitoke kwenye pornography. Nisaidie nitoke kwenye hizi vitu zinanimaliza. Zimechukua muda wangu, nateseka, sina amani ya moyo. Hata nikimwangalia mwanamke hivi siwezi nikampenda, maana hivi vitu vimekuja vimekula upendo wangu, vimenimaliza, vimenimaliza. Nikaomba sana mpendwa, nimekwambia nikafunga sana mpendwa, nikafanya kila kitu ambacho dini ilitaka nifanye ili ya kwamba niweze kushinda hizi nguvu, lakini yote nilipokuwa nafanya niliambulia patupu. Nikajaribu kutafuta msaada kwa wachungaji wengi, nikajaribu kuongea na wachungaji wengi, kusema na wao ili mradi maisha yangu yakombolewe kutoka katika hili kitu, lakini wapi, yote iliishia mrama. Nikateseka zaidi ya miaka 6 mpaka wakati napoingia kwenye ndoa. Hata miaka zangu za kwanza kwenye ndoa nilikuwa bado nateseka na roho ya masturbation na pornography. Ilinitesa sana, bado ninahubiri lakini inanitesa sana, bado nashika mic lakini inaniumiza sana, bado nawaongoza watu kuingia mbinguni lakini bado mimi inaniumiza. Nikamuuliza Mungu, kwa nini inaniumiza? Nikamuuliza Mungu, unataka nifanyeje? Nikamuuliza Mungu, nimejaribu mifungo. Nikamuuliza Mungu, nimejaribu kujitenga hata na simu za Android, nikanunua simu za kabambe. Nikamuuliza Mungu, unataka nifanyeje ili ya kwamba nikaondoke katika haya mambo, maana nimejaribu yote ambayo dini inasema lakini nimeshindwa. Siku moja nikakutana na mtumishi wa Mungu, na huyu mtumishi wa Mungu nikamsikia anahubiri habari za neema, yuko Tanzania, anaitwa Mzee Siza Masisi. Niliposikiza anahubiri habari ya neema, anasema kwamba yeyote anayeteseka, yeyote ambaye anahangaika na mambo mbili tatu, addiction mbili tatu, hauhitaji hata kuomba msamaha, hapana. Hauhitaji hata kulia sana, no. Akasema unahitaji tu kukiri ya kwamba mimi ni mtakatifu kupitia Kristo, ya kwamba mimi ni mtakatifu kupitia kazi ya msalaba aliyeifanya Kristo. Wakati nilipoanza kusema haya maneno, nikaanza kusema tu ya kwamba mimi ni mtakatifu kupitia Kristo, ya kwamba mimi naamini katika kazi ambayo Kristo alimaliza msalabani, ya kwamba mimi naamini ya kwamba mimi niko safi mbele za Bwana, hata kama nimekosea jana, hata kama bado nitakosea kesho, maana addiction huwezi ukaiacha na siku moja, hata kama bado kesho kutwa na kesho kutwa bado nitakosea. Lakini huyu jamaa akaniambia anza kusema haya maneno, sema tu wewe ni mtakatifu kupitia Kristo, sema tu wewe ni mtakatifu kupitia Kristo. Sema tu, sema tu, na utakapokuwa Nasema kama maandiko yanavyosema ya kwamba tuna nguvu ya kuumba maneno na vinywa vyetu. Nikaanza kuzungumza tu ya kwamba mimi ni mtakatifu, mimi Jimmy ni mtakatifu kupitia Kristo, mimi Jimmy niko salama, mimi Jimmy ni Kristo. Kile ambacho kipo kwa Kristo kipo ndani yangu, kile ambacho hakipo kwa Kristo hakipo ndani yangu, kile ambacho Kristo anabeba ninabeba, kile ambacho Kristo habebi sibebi. Hapo nilipoanza kusema hayo maneno, ndipo nilipoanza kuona maisha yangu yanabadilika. Nikaanza kuona masturbation, ile addiction inakwisha. Nikaanza kuona addiction za pornography zinakwisha. Nikaanza kuona mambo, mizigo ambayo nilikuwa nimebeba, nikaanza kuona inapungua. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu anasema, njooni kwangu nyote mnaoteseka na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Nilipoanza kuja kwa Yesu sasa, sio kuja kwa Yesu tu kwa sababu ya kuomba, hapana. Kuja kwa Yesu kwa sababu ya kuamini katika kazi ya msalaba aliyemaliza pale msalabani. Nikaanza kusema tu mimi ni mtakatifu kupitia Kristo. Ulimaliza Kalvari kazi yangu yote, uliibeba dhambi na mizigo yangu yote, ukaiondoa. Mimi niko free. I am free in Christ Jesus. I am righteous in Christ Jesus. Mimi ni mtakatifu wako, mimi ni mwana wa Mungu kupitia Kristo. Hapo ndipo nilipoona maisha yangu yanabadilika. Hapo ndipo nilipoona hizi nguvu zinaondoka. Hapo ndipo nilipoona ya kwamba sasa si watch tena pornography hata kama niko na Android phone. Hapo ndipo ona ya kwamba sasa sikui tena katika hali za masturbation, kwa sababu Mungu alishaanza kunikomboa, akaanza kunikomboa, akaniondolea huo mzigo. Ulikuwa ni mzigo mkubwa sana, ulikuwa ni mzigo ambao ulinitesa, lakini wakati nilipeana huo mzigo kwa Kristo, kuna wakati nilijaribu kuondoa mzigo kwa mifungo, ilikataa. Kuna wakati nilijaribu kuondoa mzigo kwa kusoma vitabu, ilikataa. Kuna wakati nilisikiliza hata watumishi wengine wakisema ya kwamba you cannot do what and come to the altar and preach. Nikaamini haya maneno, lakini bado ilinitesa. Kumbe sio kuacha tabia mbaya ndio nafaa uache kwanza, hapana. Sio kuacha maadili mabaya ndio nafaa uache kwanza, hapana. Inafaa uanze na kuamini kwanza. Kuamini katika kazi ya msalaba iliyokwisha. Naongea na mtu ambaye unateseka na addiction za pesa, unateseka na so many things in your life, lakini bado upo kanisani unaomba, lakini hizo vitu hazijakuondokea. Ni kwa sababu wewe unaamini kwenye sheria ya kwamba lazima nifanye hivi ndio hiki kitu kiondoke. Acha nikwambie, hakuna cha kufanya. Cha kufanya ni kuamini in the finished work of the cross na kuanza kusema haya maneno ya kwamba mimi ni mtakatifu kupitia Kristo, ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, ya kwamba mimi naamini katika kazi ya msalaba, ya kwamba mimi nimeondolewa dhambi na mizigo, mimi niko free. Anza kusema maneno uondoke kwenye mizigo. Wengi maambiwa mwende mlima mfunge, mfunge siku 40, siku 30, ndio mwache addiction za pombe. Nani alikwambia Mungu anapatikana milimani? Mungu hakai kwenye milima, anakaa ndani ya mioyo ya watu. Napotembea natembea na yeye, napokula na kula na yeye, napoishi naishi na yeye. Ni mimi nijua tu ya kwamba Kristo anakaa ndani yangu. Sihitaji kushinda chochote kwa njia yoyote ya sheria ama kwa njia yoyote ya dini, ila nahitaji kushinda kwa sababu Kristo alishinda msalabani. Yako ni kusema tu maneno na useme kwamba wewe ni mtakatifu kupitia Kristo, useme kwamba uko salama, useme ya kwamba mimi ni mtakatifu. Yaani unaposema hivyo, kuna vitu, mizigo zinaachia kwenye maisha yako. Lakini wakati unaambia Baba nakemea, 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 naondoa hilo, hautaondoa. Wakati utasema, when you will acknowledge what Christ has done for you, hapo ndipo mabadiliko yanakuja kwa maisha ya mwanadamu. Nimemaliza. Naitwa Pastor Jimmy Glory Mwana Mayele. Nipate kwenye hizi namba 07310936, na pia unifikie kwa mitandao ya kijamii Facebook and Instagram at Jimmy Glory, at Pastor Jimmy Glory, at Pastor Jimmy Glory mpaka YouTube, ili nikufundishe neema kumtegemea Kristo, ili Kristo aondoe mizigo katika maisha yako. Dini haiwezi ikaondoa mizigo. Umeenda kanisa miaka 100, miaka 200, umekaa kanisani miaka 60, miaka 30, lakini bado maisha yako ni yale yale. Umekemewa vya kutosha kanisani, lakini nothing has changed in your life because hizo zote ni matendo ya sheria. But I want you to believe in the finished work of the cross.
What Christ has done on your behalf. If you are suffering in any addiction, today I decree in the name of Jesus, hakuna addiction inakusumbua tena. I decree today is the end of every addiction in your life, just because you've accepted the work of the cross and you believe in Jesus. It's yani imeisha, hakuna tena. It has come to an end. Imeisha. Ila imeisha kwa sababu umeamini katika kazi ya msalaba. Rudia maombi nyuma yangu, sema mimi Jimmy Glory, ama sema jina yako. Kama wewe ni Grace, sema mimi Grace. Mimi ni mtakatifu kupitia Kristo, niko salama. Mimi niko sawa. Mimi niko msafi kupitia Kristo. Mimi Kristo anakaa ndani yangu, kwa sababu anakaa ndani yangu, mimi ni Kristo. Kile ambacho kiko ndani ya Kristo ndio kile ambacho kiko ndani yangu. Kile ambacho hakipo kwa Kristo hakipo ndani yangu. Kwa jina lako Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Tukutane tena Jumapili inayokuja, same place, same time. Jimmy Glory Mwana Mayele ndio majina yangu. Shalom.